Na kaunti ya Kirinyaga imeanzisha mikakati ya kunyunyuzia dawa masoko na vituo vya mabasi ili kuwavini na kuzuia msambao wa virusi vya korona. Masoko katika mji wa Kagio na Wang'uru yalisafishwa huku shughuli hiyo ikipangiwa kufanyika mara mbili kwa wiki. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga amesema kuwa baadhi ya malori yanayoruhusiwa kusafirisha vyakula yanatumiwa kuwasafirisha watu kutoka Nairobi hadi Kirinyaga licha ya amri dhidi ya watu kuingia au kutoka Nairobi. Kufikia sasa hakuna kisa kilichoripotiwa katika kaunti ya Kirinyaga.
Kuna shida kubwa sana Kirinyaga kwa sababu tunaambiwa hizi gari zetu zenye zinakuja kuchukua chakula Kirinyaga zinaenda mpaka kule Nairobi, Kawangware, na kuna wale pia tunasikia wanaingia kwa hizo malori wanapita ile boda ya security. Tunaomba serikali kuu ikuwe na uangalifu mkuu, ndio hao watu wakipita wakuwe ni wale watu ambao wako na authority ya kupita, kwa sababu hatutaki ugonjwa utoke kule Nairobi ukuje Kirinyaga.
Hii kazi ni lazima tuifanye ili tuzuie watu wetu wa Kirinyaga wasigonjeke. Na wakati tunaifanya hii kazi, tunaambia raia ni lazima waoshe mikono, ni lazima wasanitize, ni lazima wa keep distance.
This is a real disease, inaweza ua kila mtu, inaweza shika kila mtu, inaweza shika mtu yeyote, hata jirani yako anaweza kuwa nayo, na ukikeep distance unaweza kujikinga vizuri sana.
Spray tumespray huku masoko yetu ya huku Kirinyaga County, hata hapa Mwea tumespray huku Wang'uru Stadium na pia kule stage ya gari kote tumespray. Sasa ile kitu ningetaka kuambia watu, hii ugonjwa si ya kucheza, hii ni is a real disease, so that tunataka kila mtu ajihadhari na hii ugonjwa wa COVID-19.